Naam, natumai mu buheri wa afya. Karibuni kwa mara nyingine kwa uchambuzi wa novela lengwa ya Mshale wa Matumaini, gredi ya 7. Kipindi chetu cha leo tunaangazia ufaafu wa anwani ya Mshale wa Matumaini. Anwani ya Mshale wa Matumaini imetumika kwa maana mbalimbali katika novela hii lengwa. Kwanza, inarejelea matumaini waliokuwa nayo wakimbizi. Katika ukurasa wa 14, msimulizi anasema kuwa mshale wa matumaini ulikuwa umewafuma wote. Pili, inarejelea anwani ya kitabu alichokuwa akikisoma Zingo. Kitabu hiki kilikuwa chanzo cha kujiamini kwake Zingo. Tatu, inarejelea wahusika waliochorwa kama nguzo ya matumaini kwa wengine. Mfano ni Mzee Msambale ambaye anawaongoza kutoka Doneka hadi kule Gera kwa kuwapa ushauri na matumaini ya kuwa yote yatakuwa sawa. 4. Wanakijiji cha Mokowe ni mshale wa matumaini kwa wakimbizi walipokuwa wamelemewa na uchovu na njaa. Wanawasaidia kwa chakula na mavazi. 5. Inarejelea fursa ambayo Zingo anapata kwenda kusomea Uswizi baada ya kufuzu katika mtihani wa kidato cha 4 pale Gera Secondary for Refugees. 6. Inarejelea matumaini ambayo Zingo alikuwa nayo ya kurudi nyumbani kwao Doneka siku moja. 7. Inarejelea matumaini wakimbizi wanakokwenda uhamishoni watapata fursa ya kukaa kwa amani na upendo. 8. Anwani Mshale wa Matumaini inarejelea matumaini ambayo Bi Zahara anayo kwamba kila jambo litakwenda sawa hadi wavamizi wanapofika na kumvamia. Mwisho, Mshale wa Matumaini ni anwani ambayo inarejelea matumaini aliyonayo Mzee Msambale ya kupata familia yake. Matumaini ambayo yanazimwa hapo baadaye. Kwa hivyo, hayo ndiyo matumizi mbalimbali ya anwani Mshale wa Matumaini.